Tanzania Premier League kwa mujibu wa makubaliano ambayo tuliingia na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kushirikiana na bodi ya ligi, na ni katika zile ahadi ambazo sisi kama BIKO Sports tuliahidi kwamba tuzo zitakuwa nzuri, na nafikiri mmeshuhudia wenyewe tuzo zile ni nzuri, zinaonekana zina thamani na wamefurahia wenyewe waliopokea, zinabaki kama kumbukumbu, especially kwa jinsi ambavyo hawa ni kocha na mchezaji ambao sio raia wa hapa Tanzania. Kwa hiyo obviously tukitambua kwamba hawatakuwa anacheza hapa milele, wakienda huko wanakoenda, kwa sababu football ni kitu ambacho kinaendelea. Makambo baadaye labda anaweza kacheza TP Mazembe, AS Vita, itabaki kama kumbukumbu kwake kwamba aliwahi kuchukua hii tuzo na ni kitu ambacho atakuja kuonyesha hata baadaye kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo ni furaha yetu kwanza kwa kulifanikisha hili, kwa maana ya zile tuzo zenyewe ni nzuri, tangible, zinaonekana, na ni furaha pia kwamba kocha pamoja na mchezaji wanapata chochote kitu, ile zawadi ya shilingi milioni 1 ambayo BIKO Sports wanatoa, na ni matumaini yetu kwamba hii itasave kama motisha kwa wachezaji wote na makocha, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho wanakipata na kinabaki kama kumbukumbu. Kwa hiyo BIKO Sports tunao furaha kwa mara nyingine kushirikiana na TFF na bodi ya ligi pamoja na Yanga ambao wao ndio wamefanikiwa kutoa kocha pamoja na mchezaji bora kwa mwezi wa Disemba. Hatufahamu kwa mwezi Januari atakuwa nani, lakini tunasubiri mrejesho kutoka kwa bodi ya ligi na TFF, na tutaendelea na utaratibu huu mpaka pale ambapo mkataba wetu au makubaliano yetu kama ambavyo yameweza kusema.
Labda una neno gani kwa Yanga kama klabu baada ya kutoa kocha bora na mchezaji bora kwa mwezi mmoja?
Yanga ni timu kubwa na ushuhuda wa hilo unaonekana kwenye msimamo wa ligi. Wanasema kwamba siku zote table huwa haiongopi, na ndio maana unaweza kuona kwamba coach Mwinyi Zahera ni tuzo ya tatu hii anachukua. Heritier Makambo naye ni ya pili. Heritier Makambo ni top scorer kwenye ligi ya Tanzania bara. Na coach Mwinyi Zahera nafikiri kila mmoja anafahamu CV yake, ni assistant coach wa national team ya Congo DRC. Kwa hiyo Yanga wana hiyo bahati ya kuwa na watu ambao wana uwezo na wanapambana kuhakikisha kwamba jahazi la Yanga halizami, na sisi kama BIKO Sports tuna furaha sana kuchangamana na wao hapa, na tunawatakia kila laheri kwenye safari yao ya kuelekea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na ni matumaini yangu kwamba historia ya Yanga itaendelea kuwa.
Bon, ni furaha kubwa. Nashukuru wale wanafanya selection wanachagua, nawashukuru. Me nafaa kujua kama kazi hii ni wachezaji wenye wanaleta ma resultat ya mzuri, ni wachezaji wenye wanafanya kazi, sio walimu tunawapatia namna ya kufanya namna tunawaomba watumike ila mi naona kama ni wachezaji wenye wanafanya kazi kunishindia. Me nashukuru kwa gisi wananichagua mara tatu, mwezi wa 9, mwezi wa 11, mwezi wa 12, kocha bora. Bon, ni furaha, ila satisfaction ni mwisho. Mwisho unaweza kuwa kocha mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 12, kama unafika mwisho wa mwaka upata chochote, wakati ligi inamalizika, ile yote haina maana, haina maana. Donc tunafaa tuendelee kutumika vizuri kusudi ligi ikamalizika kukue chochote yenye timu inapata.
Unaonaje makocha wa Tanzania? Kwa nini tuzo hii hawapati mara kwa mara? Kuna nini kinawasibu?
Bon, sijui problem ya nani ya kusema kama makocha hawapate, haina kosa ya wakocha, haina kosa ya wakocha. Nadhani mkaangalia namna gani ligi inaendelea, matimu mingi iko na matatizo ya mamechi inafatana sana, problem ya recuperation. Recuperation, ukacheza leo, kesho kutwa unacheza, kama wachezaji hawapumzike vizuri, recuperation haiko mzuri, hamuna barafu, hamuna hydrotherapy kwa gisi wachezaji watoe mchoko, inakuwa problem. Mkaangalia matimu mingi leo inafunga, kesho inafungwa, kesho kutu inafunga, kesho kutu inafunga, vile Matimu mingi haina nani stability, regularity ya kusema anacheza mechi 5, 6, 7 iko vizuri. Hakuna matimu mingi haina ile. Sababu gani? Hawana namna ya kufanya ile possibility ya kunani. Kuna matimu mengine inasafiri na ndege na advantage kidogo, unasikia? Matimu karibu yote kuna problem, anacheza hapa, kesho kutwa atafanya kilometre 800, aende acheza kilometre 600, arudie huku. Iko nguvu kwa kuwa na regularity ya kupata nani ma resultat ya mzuri mara mingi, na njoo ile iko nguvu kwa kupata hii kombe mara tatu ya kufatana, iko nguvu sana.
Unawaambia nini hawa sponsor waliotoa hii tuzo?
En tout cas mimi nafurahi sana, nafurahi sana sababu nadhani, sijui kama mliona ma interview nalifanya hii mwezi iliyopita kufatana na hii nani hii zawadi. Nilikuwa nasema wananichakua coach bora, kitu kani nitaonesha mtoto wangu wakati nitaacha mpira. Nasema nalipita Tanzania, nalikuwa coach bora mara tatu. Mtoto anaweza kuniuliza, ah, baba, sasa mimi sione hata nani moya nyumbani. Unasikia? Mais en tout cas hii nafurahi sana kwa Biko. Kitu anafanya ni kitu kubwa sana, kubwa sana sababu hii maisha yangu yote itakuwa nyumbani kwangu, hata nikikufa watoto wangu watabakia na hii, watakuwa najua baba alipitaka Tanzania, alikuwa kocha bora mara tatu, mara nne, mara tano. Na en tout cas nawashukuru sana na naomba en tout cas waendelee kusaidia nani ligi yetu.